Mbele yangu hapa nina jezi nyingi sana za Yanga. Mbele yangu kuna jezi nyingi hapa za Yanga na hizi jezi zitakuja kwa ajili yenu. Mimi nitauliza maswali. Unasemaje kaka? Wananchi wanazitaka hizi jezi, najua si mnazitaka? Si mnazitaka hizi jezi? Sasa nimkaribishe ndugu yangu Priva Abiudi Shayo kutoka idara ya habari Young Africans, tuje tuwaulize maswali nyinyi wote. Maswali kuhusu Yanga. Atakayejibu atapata jezi. Priva, karibu zungumze na wananchi wa maeneo haya ya Manzese sokoni.
Daima mbele. Kinyonge au makoro wengi hapa. Daima mbele, daima mbele. Kawaida yangu nikienda eneo nina salamu yangu. Salamu yangu naonyesha mkono wa kulia juu.
Unanyosha hivi
Juu. Wote tunaonyesha mkono juu, alafu tunaenda kulia, kushoto, kulia, kulia.
leo,
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo. Sauti, sauti.
Chembe ndio leo, ndio leo, leo kivumbi na jasho. Chembe leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Nimefurahi kuwa na nyinyi maeneo haya. Asanteni kwa nyinyi ambao mmeweza kufika hapa, mnapigwa jua, mmeacha shughuli zenu, lakini kwa sababu najua mnaipenda nini? Mnaipenda nini? Wewe bila wewe Yanga si kitu, si chochote. Wewe ndio Yanga. Asikwambie mtu, atakuja mchezaji ataondoka, atakuja ataondoka, atakuja rais ataondoka, lakini wewe
Wewe upo
nyie ndio mpo, ndio wenye timu yenu.
safi.
Nyie ndio wanaume ambao bado mpo hai. Wale wengine wamefanya nini?
Wamekufa kiume,
Si walisema wenyewe wamefanya nini?
wamekufa kiume.
Lakini asikudanganye mtu. Mwanaume akisema amekufa kiume, huyo manake kwenye kundi la wanaume si hayupo?
Tumsalimie, tumsalimie kidogo, tusimtenge, tusimtenge,
Si hayupo? Tumsalimie kidogo.
tusimtenge
Huyo ni mtani wetu. Jumatano siku ya kesho ana la kujifunza. Ana nini? Sisi ndo namba moja na sisi ndo kiongozi namba moja. Kazi yetu ni kuongoza kwa mifano. Nimeshukuruni kama mlivyofika hapa, tujipongeze kwa hiyo. Nataka nichape maswali hapa.
Ili tugawe jezi.
Maswali magumu marais mataka.
Baraza la Rais bwana Priva, nakuomba chonde chonde, jezi ya kwanza tuigawe kwa swali rais hapa.
Magumu marais. Yes, rais. Wachezaji wa Yanga si mnawafahamu? Kocha wa Yanga si mnamfahamu? Rais wa Yanga si mnamfahamu? Nataka aje mtu hapa aniambie jina la makamu rais.
Makamu Yanga anaitwa nani?
Makamu wa rais Chama.
Huyu amekuwa kwanza huyu. Unaitwa nani? Ngeukia huku watu wakuone. Unaitwa nani?
Naitwa Athmani Ali, natokea Manzese. Anaitwa Harafat Haji.
Arafat Haji, mpe jezi hiyo.
Swali rahisi eh?
Kula jezi hiyo, makofi kwake.
Maswali rahisi kama hayo, si ndio?
Kula jezi hiyo. Bwana, na mimi nipige swali langu moja rahisi rahisi hapa.
Piga rais.
Bwana, nahodha wetu sisi anaitwa Bakari, si ndio? Kila binadamu akisajiliwa sehemu anapewa majina hayo. Kapteni wetu ana majina nayo matatu. Nitajie majina matatu ya kapteni wetu Bakari. Bwana, mbona mmekuja haraka haraka? Subiri, sijachagua mjue. Wewe unashabikia Yanga
Toka 86.
toka 86. Hiyo 86 wachezaji maarufu walikuwa kina nani kipindi hicho?
Tanzania walikuwa kuna Fred Felix Minziro, alikuwa kina Kenny Mkapa kabla hajaenda nje akarudi kuwa Simba, lakini alitokea
Fred Luis. Ndio, sawa. Geukia kule waambie wa Tanzania. Nahodha wa Yanga anaitwa nani? Majina yote matatu.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Bakari Nondo Mwamnyeto, jembe.
Jembe.
Mwananchi kindakindaki, kula chuma hiyo, kula jezi hiyo. Wananchi, hizi jezi ni kwa ajili yenu, na tumeangalia hizi jezi ili mnapofika mkikutana na koro unampiga singi, unamwambia Mayele atalipa.
Si ndio? Ukikutana na Kolo unampiga singi, unamwambiaje? Mayele atalipa, mpige singi wewe, mwambie Mayele atamlipa. Mpige singi atalipwa na Mayele. Piga swali la tatu Priva.
Niulize gumu, si ndio? Ameuliza mawili mepesi. Si ndio jamani? Nani yuko tayari kuuliza swali gumu? Njoo hapa sha. Njoo.
Unataka swali gumu wewe?
Swali gumu. Njoo na wewe pia.
Njoo tena wewe.
Njoo na wewe. Wewe swali ni jepesi. Tupo kombe la shirikisho, si ndio? Tuko hatua ya nusu finali, si ndio? Tumeshiriki hatua ya makundi shirikisho mara ngapi?
Hatua ya makundi tumeshiriki mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Wewe? Mara mbili. Mwingine ambaye hajajibu?
Nyinyi mmekosa.
Mara tatu.
Mara tatu. Mpe
Wewe umekuja mwaka gani na mwaka gani?
Mwaka 2017 na 16.
Sasa hiyo ni mara tatu hiyo.
Mwingine ambaye anaweza kujibu amesema mara tatu.
Tumeshiriki hatua ya makundi.
Mwaka gani mwaka gani? Njoo dada.
Hatua ya makundi tumeshiriki mara tatu.
Mashallah mwananchi.
Mwaka gani, mwaka gani na mwaka gani?
Au koro.
2017 na 18 na 2023.
Amepatia miaka miwili, naomba nimpatie tiketi. Tiketi zipo zile?
Mpe tiketi.
Tunakupa tiketi.
Wewe hatukupi jezi kwa sababu kuna kitu umekosea.
Amekosea mwaka mmoja.
Hii tiketi dada.
Nani anaweza kajibu kwa usahihi?
Ngoja nimwambie huyu. Hiyo tiketi imelipiwa tayari.
Lakini sikiliza, kwa kweli mwanamke huyu angalau amejua, sio mbaya.
Ukifika uwanjani.
Nirudishe tiketi yangu sasa.
Leta tiketi.
Ile tiketi ambaye anaweza kumalizia huo hiyo kama amekosea tiketi tunakupa.
Unaingia uwanjani pale unaiswepa unaingia.
2014 alafu na 15, 16, 23, 24.
23, 24 katuvuruga huyu.
Umetuvuruga. Karibu.
24 si bado.
Hello.
Halo.
Tumeshiriki kwa mara ya kwanza ilikuwa 1998.
Mwingine. Karibu shehe. Ah, umerudia swali? Hapana, hapana. Madam karibu. Wewe ukipata nakupa jezi.
2016, 2018, 2023.
Mpe jezi huyo, makofi kwa dada.
Nakupa jezi. Nakupa jezi na ticket. Dada chukua.
Shika na tiketi, imelipiwa tayari hiyo.
Mama anawazidi maarifa wajuba. Mama yuko vizuri.
Bwana, kuna mchezaji wa Yanga ana majina maarufu sana. Anaitwa Jesus. Mchezaji wa Yanga huyo. Namba 7 kishada kile, ndege ardhini ile.
Winga hiyo.
Ndege ardhini ile. Kule tulipoenda kule, wapi kule? Kongo ilikuwa eh?
Kongo hiyo.
Kuna watu walikimbizwa, kuna hizo beki zilikimbizwa, sio Kongo bwana. Nigeria. Kuna beki zilikimbizwa na Morocco, hatari sana. Anitajie mtu majina maarufu matatu ya Morocco. Jezi dash dash Morocco. Jezi dash dash Morocco.
Jezi Dukapeli Morocco.
Jezi Dukapel Morocco, mpe jezi huyo. Kula jezi hiyo kaka. Eh bwana, haya maswali marahisi sana. Haya maswali ni marahisi sana. Sisi Yanga Afrika tumekuja hapa, mmetuona tumevaa t-shirt zimeandikwa ishi kijanja. Ishi kijanja tumetumwa na viongozi wa Yanga. Wametuambia wafikisheni wananchi, waambieni kwamba wanatakiwa waishi kijanja, wawe katika mazingira safi, kushirikiana na serikali pamoja na UNICEF na ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunataka tujikinge na maradhi na magonjwa yote ya mlipuko, kwa maana ya magonjwa ya kipindupindu, kuhara, lakini pia na kutapika. Tunajikinga vipi? Tunatakiwa tuishi katika mazingira safi. Hivyo hizi jezi tuendelea kuzitoa hizi
Kabla hatujatoa jezi lazima pia tutoe na elimu kidogo. Si ndio jamani?
Tutoe na elimu kidogo.
Si ndio jamani? Na wananchi ni wasikivu, wakiambiwa jambo na viongozi wao na klabu yao huwa wana jezi bado zipo.
Wanasikia. Zimebaki ngapi hapo?
Baada ya zipo jezi nyingi sana.
Zipo kaongeza jezi, kaongeze.
Zipo jezi nyingi sana. Yaani hapa jezi leo ni maokoto. Sema maokoto.
Maokoto, ongeza jezi, chukua jezi kwenye gari.
Jezi zipo za kutosha.
Ongeza jezi hapa.
Kwa hiyo tunataka tumlete mtu ambaye ni mhusika aje atueleze ana jambo gani zuri amekuja kutueleza, ili sisi siku ya Jumatano tuende tukiwa na nguvu imara. Sisi nguvu yetu bado tunazo. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuhangaisha hangaisha nguvu. Eti nguvu tumehamisha ligi kuu, nguvu tumehamisha FA. Sisi nguvu yetu imefanya nini?
Imenyooka, yani mipango yetu ni ile ile, hatuhamihami. Basi huyu ndio mtaalamu wetu, mumsikilize.
Hivyo basi tumekuja hapa tuwakumbushe namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Tunajikingaje? Tunanawa maji, tunanawa mikono kabla ya kula na baada ya kutoka chooni au kabla ya kushika kitu chochote. Tunanawa. Kuna sehemu ya kunawa mikono hapa kijiwe chetu. Wakati wa corona kulikuwa hakuna magonjwa ya kuhara, lakini sasa yamerudi kwa sababu vile sehemu za kunawia mikono hazipo. Kwa hiyo tuzirejeshe, tunawe maji, tunawe mikono kwa maji safi tiririka na sabuni. Tutajikinga na ugonjwa huu, maana ugonjwa huu unasababishwa na inzi. Sawa eh? Inzi ndio anayehamisha vimelea vya wadudu kutoa kwenye sehemu mazingira ambayo ni machafu kuyaleta kwenye maeneo ambayo tunaishi wanadamu. Anaweza akaleta kwenye mkono wako, anaweza akaleta kwenye chakula, anaweza akaleta kwenye maji. Tunapokula ndio tunaingiza wale wadudu ndani ya midomo yetu, inaingia kwenye system ya chakula, tunaanza hayo matatizo ya kuharisha. Kwa hiyo tunatakiwa tule vyakula ambavyo vimetayarishwa katika hali ya usafi. Vyakula viwe ni vya moto na viwe vimefunikwa vizuri, sawa eh? Na tunywe maji ambayo yamechemshwa au yametiwa dawa. Tuna vidonge tunavyogawa huko, watu wa huduma wenzetu wanagawa vile vidonge, unatia kwenye maji kwa ajili ya kuyatakasa maji yako. Kama unaona harufu ya vidonge haikufurahishi, unatakiwa uchemshe maji yako ili kuondoa vile vimelea ambavyo vinaweza vikakuletea matatizo ya kuhara. Sawa jamani? Na unapomwona mtu mwenye dalili za kuharisha, anaharisha, ameharisha zaidi ya mara tatu, ametapika zaidi ya mara tatu, na kinyesi chake kina rangi ya maji ya mchele, unatakiwa utoe taarifa au afikishwe kwenye kituo cha kutolea huduma mara moja, na utoe taarifa mapema. Sawa jamani? Kwa sababu nimesema ni ugonjwa ambao huwa unawapata watu kwa muda mfupi, kwa sababu anaposhika kinyesi yule mtu na akala bila kunawa mikono vizuri, anaweza akapata. Sawa eh? Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha tusijisahau. Tulifanya vizuri kipindi cha corona, lakini sasa tumerudi nyuma. Hatunawi mikono, tunakula matunda bila kuyaosha, tunakula chakula bila kunawa mikono, tunakula chakula kilichopoa. Kwa hiyo jamani, kuja tuhakikishe mazingira yetu ni masafi, maana yake mazingira nayo yanasababisha mazaliano ya nini? Ya inzi. Inzi ndio anayehamisha vimelea vile vinavyosababisha kuhara kutoka sehemu ambavyo vipo vile vimelea kuvileta katika mazingira yetu, kwenye mikono yetu, kwenye bodaboda zetu, kwenye sehemu tunazoishi. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe huyu nzi tunamdhibiti kwa kuhakikisha mazingira yetu ni masafi, kwa kuhakikisha kwamba tunakunywa maji yaliyochemshwa na kupoa au yaliyotiwa dawa ya chlorine au safeguard, hivi tunavyogawa huku water guard, sawa eh? Na pia tusile vyakula ambavyo vimepoa, tule vyakula ambavyo vya moto, vimeandaliwa katika hali ya usafi na kufunikwa, sawa eh?
Gonjwa la kipindupindu linaambukizwa, linasambaza. Kuna mdudu ambaye anasambazisha hivyo vimelea, si ndio? Shika hii mama maiki. Ni huyo mdudu gani ambaye anasambaza hivyo vimelea, anavipeleka kwenye chakula? Mama dada wewe sema, alafu ndio kuja wewe mzee. Hivyo vimelea vinasambazwa na mdudu gani?
Kama nzi.
Mdudu nzi. Amepata, mpe jezi yake dada. Mama, umeeleweka, ulikuwa ukisikika. Wacha tuendelee kuuliza maswali mengine. Tutajikinga vipi na ugonjwa huu wa kipindupindu? Zipo njia nyingi sana. Bwana, kuna watu mpaka mama, hebu nikupe nafasi ya kumchagua.
Namchague mwanamke mwenzangu yule kipotable kile, mama portable.
Hizi zipo nyingi hapa kwa ajili ya wananchi. Hizi jezi haziwezi kurudi ofisini.
Tutajikinga kwa kunawa mikono, kuchemsha maji na Kuepuka tukipika vyakula tufunike kwa ajili nzi wasifike kwenye vyakula vyetu.
Ehe. Hebu angalia size ya mama hapa, hii hapa hii. Hii size yako kabisa mama. Kaivaa hiyo jezi. Ukikutana na shabiki wako mpige singi, mwambie hela atalipa. Sasa kuna namna mbili za kutibu maji. Si ndio bwana na ofisa? Kuna namna mbili za kutibu maji. Njoo ndugu yangu, unatibu vipi maji? Tueleze. Ili maji yawe safi usipate kipindupindu.
Unachemsha na kuweka water guard nadhani kabisa.
Unadhani tena? Huyu anatuvuruga huyu. Unachemsha
na kuweka water guard.
Mama umesema.
Mama anasema hivi, kwanza maji unachemsha. Unachemsha unaacha yapoe.
Yapoe.
Yakishapoa hapa unaruhusiwa kunywa. Au unanunua dawa ya water guard.
Unaweka.
Unaweka.
Bwana njoo tukupe tiketi. Wewe njoo tukupe tiketi. Yule amekula jezi yake. Mama, una swali lingine la kuuliza? Mama amemaliza topic ya mama. Moja.
Tunafanyaje mazingira yetu?
Mazingira yetu tunapaswa kuweka ya kunawia maji. Ndoo.
Bwana sisi ndio tunachagua. Njoo kiongozi kule nyuma kabisa.
Uliza swali kiongozi.
Mama.
Tunafanyaje mazingira yetu?
Mazingira yetu tunahakikisha maji yanakuwa safi na salama kwa ajili ya kujikinga muda wote. Tunaweka maji pale kwa ajili ya mikono.
Mama vipi hapo? Mama amekataa. Njoo ndugu yangu.
Tunahakikisha mazingira tunaweka safi. Mazingira yote yawe safi na tunahakikisha kama majumbani tunaweka maji ya kunawa, tunanawa kwa sabuni na tunasafisha vizuri.
Mpe jezi kijana huyu, mpe jezi huyu, mpe jezi.
Lazima yawe masafi, maanake ndio mazalia ya mbu yanapenda mazingira machafu, si ndivyo?
Ndugu yangu, mama tunakushukuru sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe wewe.